Ya, hapa ni kazi kazi, hakuna kulala. Mimi masuala ya kusubiria likapu kama unasubiria treni ya Kigoma kuja Dar bana, hayo siyawezi. Kwa kweli mimi likapu ni kuachia, kupiga kazi, kuiachilia likapu zinapanda. Uwezo ukajua bana, maisha yenyewe siku hizi mafupi. Watu miaka 80 imepungua, sasa hivi watu wanaishi miaka 50. Unaweza ukamwishia mtu kipande cha pili cha tatu anajikuta yuko kaburini. Sasa ya nini kwanza kucheleweshana? Mtu unafika mbinguni unaanza kuulizwa, kwa nini ulimkatisha mwenzako uondo akaja huko wakati ameishia kipande cha pili wakati wewe ulitoa vipande vitano? Una maana gani? Mambo siku hizi ni chap chap. Mtu upiga kazi haraka haraka, watu wanatazama safari, kila mtu kivyake. Masuala ya kusubiria subiria hapa hayapo. Kwa gusa alama yako ya subscribe kwa uhuru kabisa na alama ya kengele kama una roho nzuri, lakini kama una roho ya kishetani baki hivyo hivyo unaendelea kuangalia kimasomaso. Uliyesema kwenye comment kwa DJ anaongea sana, basi nimekuelewa, nimekuhifadhi. Episode inayokuja ndaongea kwa kutumia alama za vidole. Sitaki kabisa kuongea sasa hivi. Nimekuhifadhi na kuambia guys. Ah, mashabiki zangu sio wazuri kwa kweli. Okay, mara baada ya Bikira kumweleza Lizi juu ya kila kitu ambacho anaweza kukipitia, akiwezekana yale matukio ambayo yanafuatiliwa na yule mwamba, akamueleza kwa undani kinagaubaga. Lakini baadaye Lizi akamwambia bana, kumbuka hiyo ni nafasi ya kipekee. Nafasi kama hizo hazipatikanagi ovyo. Unajua wakati huu anakufanyia hivyo vidogo vidogo, lakini vipi siku moja endapo ukajikuta labda amekununulia gari, amekununulia nyumba, eh? Kutumia fursa hiyo bwana. Leo mimi nataka tufanye jambo moja hivi. Tuende sehemu anapouza magari, tujifanye tunaulizia bei, alafu tuangalie je, kweli huyo mtu anaweza kukulipia kila kitu? Sio kila kitu anakulipia. Tuende kwenye magari tuone. Huu ulikuwa ni ushauri wa Lizi bwana. Kweli bwana, wakafika showroom na kuanza kuulizia ulizia magari bwana. Si unajua Lizi mtoto wa mjini huyu anamshauri Bikira bwana, naye awe achacharuke ajue mji. Akaendelea kutazama tazama magari pale, wanaendelea kuangalia hili. Jamaa anaendelea kuonesha magari. Si unajua watoto wa kike usiwadharau. Mtoto wa kike leo maskini, kesho ni tajiri zaidi yako bosi yako. Kaendelea bana, akaonesha magari hivyo na hivyo. Ile hajakaa vizuri bana, mkubwa wa muuza magari anashtuka kuna SMS imeingia, naila milioni 15 zimezama ndani ya line. Alafu anaambiwa kwamba gari inatakiwa achague binti yoyote anayoitaka, change inayobakia ataweka mafuta. Jamaa hakuamini, akamwambia bana, watu wenyewe pia hawakuamini, ikabidi bana bibie Bikira akimbie kwa sababu yeye akaona ni mauza mauza. Lizi akaendelea kumbembeleza yule kaka na kumwambia kwamba naliomba hilo gari mimi nichukue, mwambie kwamba mimi hapa niko tayari kulipokea. Baada ya bibie kukimbia kwenye yale majanga, Lizi akamfuata mpaka maeneo haya, wakakutana katika eneo moja la mgahawa, wakaanza kujadili jambo hilo. Sasa wakati huo Bikira anajieleza na kusema kwamba si nilikwambia mimi kuna mzimu utakuwa unanifuatilia, si umeona sasa nimefika mpaka kwenye magari wanaambia eti nimelipiwa, umeona sasa. Yaani na wewe unajua shoga yangu mambo yako ya ajabu ajabu, yani ajabu ajabu. Miaka hii kweli unaanza kukaa unaanza kufikiria mizimu. Labda una boyfriend wako ambaye labda alikufa, labda ambaye sasa hivi ndo anakurudia. Hapana, mimi sina boyfriend na sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Sasa hii ni kinachokupa wewe mashaka, huo mzimu wa nani? Yaani babu yako ni kwamba ndo amekumisi sana ndo awe mzimu au mbona sikuelewi? Lizi tafadhali, nikombe tu shoga yangu, huo mzimu ukipata nafasi hata ya kuonana nao siku moja, waambie mimi nina rafiki yangu anaitwa Lizi, yuko tayari yeye huo mzimu anautaka, anakutaka we mzimu, naomba uambie kabisa. Lizi, inatosha sasa, sasa hivi ni inatosha, sitaki kabisa uendelee kuongea. Sawa shoga yangu, zingine lakini ni bahati. Lizi yuko sahihi. Ilisikika sauti ya mwamba mmoja hivi akisema kwamba Lizi yuko sahihi kabisa, ni kwamba ngine huenda likawa ni bahati. Bibie, umepata bahati na upendeleo wa kipekee katika nyumba ya mtu mkubwa sana katika mji huu. Samani kaka, wewe ni nani? Labda naomba ujitambulishe. Mimi ni kijana tu niliyepata bahati kama wewe ambavyo umepata bahati katika sehemu moja hiyo hiyo ambayo utakwenda kuimiliki. Kuimiliki ya nyoko. Yaani mimi hapa nikamiliki sehemu ambayo sijui. Wewe kaka vipi, kipara nini? Vyovyote utakavyoniita mama, niwe kipara ama niwe chochote kile ni sawa tu, lakini hiyo ni sehemu ambayo wewe umepata bahati kubwa sana na upendeleo wa kipekee. Mabinti wachache sana wanaweza kupata nafasi hiyo, lakini wewe imekuangukia. Mwambie kaka, maana mimi nimemwambia chungu nzima maneno yangu, hanisikilizi lolote. Namwambia hizo bahati hizo ni chache. Lakini walipotamani kumjua vizuri huyo mtu anaitwa Mesia, jamaa aliwakatisha na kuambia kwamba siku ya kesho utakwenda kukutana mishale ya saa 11 jioni, gari itakuja itawachukua na kuwapeleka Hyatt Hoteli pale, ili muweze pia kukutana na kiongozi mtajiri mwenyewe. Nadhani mambo mengi na maswali yote hayo mtaenda kumuuliza yeye, atawajibu. Mwamba hakuwa na maneno mengi kama DJ Paul, yeye akatia mlungula pale mezani akaondoka zake. Mimi watu washasema na maneno mengi jamani. Sawa. Sawa jamani, sawa basi naanza kuongea kidogo kidogo, naongea maneno taratibu moja moja. Hasa bibi Lizi anatamaa kichizi ya pesa zile bana. Kila wakati anatamani kuzichukua, lakini huyu mwanamke Bikira alimwambia kwamba sitamani kabisa hizi pesa usizochukua. Wakaziacha zile pesa wakaondoka zao. Leo sasa mida fulani hivi kuna gari inaonekana ni taxi ilikuwa inamleta mwamba mmoja akiwa amevalia cape katika nyumba moja, na anauliza una uhakika ni hapa? Basi taxi driver anasema nina uhakika ni hapa na ndipo ambapo anaishi mtu huyo. Ungenipa pesa yangu kabisa kiongozi, kwa sababu ndio umeshafika kwako. Ah, okay sawa. Sasa najua nina hela hii peke yake, alafu ndo nitaka nimuoneshe mke wangu. Mungu atakubariki sana jamani, Mungu atakubariki sana.
Mungu atanibariki nini? Sijakuelewa. Lete hela huko mpuzi nini wewe? Mungu atanibariki afu pesa unabaki nayo. Mungu anibariki atatia hiyo baraka yake ndio itatia mafuta mule. Weka hela hapa bwana. Kama ulikuwa unajua baraka zinaweza kufanya yote haya, kwani usingekuja na baraka ukachukua tax? Mwantumu wewe. Jamani, nataka niwape umbea. Huyu ndio Kendo, mume wa Anita. Yule ambaye alisema ameenda Marekani kumbe amechukuliwa na Freemason, leo ndo amerudishwa. Okay, sasa tujui huyu jamaa ni nani, lakini tunamuona ametimba nje ya nyumba hii hapa. Sasa amekuja na gonga akiwa amevaa kofia hivyo. Sasa mfanyakazi akawa ametoka nje, akaja akatoka nje akabidi kumwangalia. Bwana wewe ni nani wewe? Nilikuwa namtafuta Anita. Swala sio kumtafuta Anita, nimekuuliza wewe ni nani? Toa maelekezo yajitosheleze, yao yana uwazi. Mimi namtafuta Anita kwa sababu mimi ndiye mumewe, naitwa Kendo. Ha, kumbe huyu jamaa ndo mume wake na Anita ndo anaitwa Kendo huyu jamaa eh? Tumeona wote, tumesikia wenyewe hapa eh. Sasa bibie Messi akamdharau sana huyu mwamba na kumwambia, yani wewe na hadhi yako hiyo ndio ya kukaa na madamu wangu mimi, madamu ambaye anamsubiri mume wake aliyepo Marekani, wewe hebu toka hapa bana, sitaki tena usumbufu, na ukigonga na kuitia polisi. Jamaa kaita sana, akapiga sana makelele akijitambulisha, bana mimi ndio Kendo mume na bosi wako. Ah, basi baadaye bibi akawa amejifungia ndani huko, hataki kelele kabisa. Kichaa gani huyu awe mume wa madamu wangu wakati mimi mume wa madamu wangu yuko Marekani huko ana hela zake, mtu akija tu kuna midola yake. Basi mwamba ikabidi kulala pale nje pale katika eneo la Egamo. Mke wake anakuja na gari moja mashine kweli kweli. Mke ana maisha hali kama ya Mwijaku bana eh? Kuangalia pembeni anaona kama kuna mtu amelala hivi kando kando ya nyumba yake. We kaka wewe, nilikataza ombaomba yeyote nje ya nyumba yangu. Unalala hapo unamaanisha nini? We kaka unisikii? Madam ikabidi kushuka bana, aende akamtoe huyo ombaomba ambaye yuko mitaa hii. Ile kutazama mara mbili aisee, hakuamini sura yake. Mume wake kawa na mindevu ila sura ile ile. Hakuamini mume wangu kwa jinsi alivyomisi mume wake. Sijui ataanza kula ndio ale au ale ndio atakula. Sielewi mimi. Kendo ndio Anita. Ha, wewe Hey, Mungu amejibu maombi jamani. Anita anavyompenda mume wake ni baraa, yani kamkumbatia ile. Sasa Augusto anafika pale akaanza kumwambia, kila siku nilikuwa nakwambia babako yupo yupo yupo, babako ndio huyu hapa. Ba mwamba manda bibi ndio anamuona mwanae pale, kabidi amkumbatie haraka haraka asijue kwamba da huyu mwamba kutoka kule mkataba ni kwamba bwana mdogo anatakiwa adedi eh? Unajua unamuingiza mwingine unamtoa mwingine. Mama amefurahi kweli kweli, alimisi mume wake kinoma, yani kaona kama vile hata anapoteza muda kukaa hapo nje. Jamani twendeni ndani, twendeni ndani bana, mnasubiri nini hapa nje? Twendeni bana. Jamaa akatoka nje. Sasa mwisho wa siku anaingia ndani ili kwenda kumpa mke wake mkanda halisi ilikuwaje huko Marekani. Fika akaanza kumweleza mke wake, anamwambia kwamba mke wangu, ile siku ya kwanza tu nimeondoka hapa nikafika Marekani, namshukuru Mungu sana nikafika salama kama ambavyo niliweza kukupigia na kutumia zile pesa za awali. Nashukuru Mungu nilipata kazi nzuri sana kule ya benki, nikawa mfanyakazi mwaminifu, mfanyakazi ambaye nilikuwa najali wenzangu, tulikuwa tunashirikiana vizuri. Lakini siku zilivyozidi kwenda nikaanza kusali. Lakini kuna siku ambapo nilienda kuhudhuria moja kati ya mkutano wa mhubiri moja mkubwa sana ambaye alifanya kwenye uwanja wa mpira kama uwanja wa Mkapa tu wa Dar es Salaam, na kule Marekani upo mwingine pia kama ule. Alikuwa amejaza kama Mwamposa tu amejaza, yani. Sio kwamba yeye ni Mwamposa, ila alikuwa amejaza kama Mwamposa anavyojazaga vile. Akatangaza pale akasema wanataka changizo, watu wanatakiwa watoe dola kama milioni 300 zinatakiwa zipatikanike. Lakini pale zikapatikanika dola milioni 100 ndio zilikuwepo pale. Sasa kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa nafanyia kwenye benki kubwa, nikaona niteke baraka kwa sababu alisema tutoe sadaka ya kujimaliza. Nikaona niteke baraka zile, nikaona kwamba niingie mkopo wa dola milioni 200. Nikakopa kwa sababu alituambia kwamba tukitoa tutabarikiwa sana zaidi ya pale ambapo tumechota. Basi ndio hivyo bana, nikaenda mimi nikatoa milioni hizo dola milioni 200, na kutokea hapo bana maisha yangu yakaharibika sana. Nikajikuta naishi maisha magumu sana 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 sana, hata sielewi kabisa ilikuwaje. Maisha yangu yakaharibika mpaka muda huu ninapokuambia mimi. Kilichokuja kufuatia ilikuwa ni hivi. Na kutoka ile siku nimetoa ile sadaka ile nimempa yule mchungaji, basi ndio nikajikuta hata haonekani tena, hatumuoni kabisa yule mchungaji. Baada ya hapo benki wakaanza kunidai mimi, maisha yangu yakayumba, nikifanya kazi haziendi. Mwisho wa siku ikabidi wanikamate, wakasema kwa sababu yule mchungaji alikuwepo ni Mnigeria, basi tulikula njama kwa sababu na mimi mwenyewe asili yangu ni Nigeria, wakabidi wanipeleke mahakamani, nikatupwa gerezani miaka 10. Nimekaa gerezani miaka 10, nimekuja kutoka moja kwa moja ndo wakanikatia kwenye ndege ya wafungwa. Nikasafirishwa moja kwa moja nikaletwa mpaka huku.
Wamenibwaga tu pale airport, nikaomba taxi, huyu kama kanauli tu hivyo hivyo akanisaidia mwamba, ndio hivyo amenileta mpaka nyumbani. Mke wangu, nimeishi maisha magumu sana huko Marekani, sio kuzuri. Najua mke wangu nimekuumiza sana, unisamee sana. Najua kabisa nimekuvunja moyo wako, lakini nimegundua kabisa kwamba unanipenda. Miaka 10 mwanamke kukusubiria sio rahisi. Kule Bongo wanawake wanachepuka mwaka mmoja tu, kule Bongo wanachepuka, lakini mwanamke wangu wewe miaka 10 umenisubiria hujawahi kuchepuka. Nina uhakika kabisa, nisamee mke wangu. Naona mke wangu naweza nikakueleza usinielewe. Naomba nipige magoti tu nikwambie kweli kabisa, namaanisha niko chini ya miguu ya. Hapana mke wangu, hapana, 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 hapana mume wangu, usihofu, usihofu kabisa. Nimekusamehe mimi mwenyewe nilikukumbuka. Haijalishi, kikubwa umerudi ndio jambo la msingi. Mali zinatafutika mume wangu. Nimeteseka sana. Sasa nawe bana usilie bana, mtoto atashtuka, una bezi kubwa, mtoto atashtuka sasa ndotoni leo. Wakati hao wanapongezana, tunaiona sura ya bwana dokta. Taarifa zimemfikia kwamba tayari kule bwana mkubwa ashawasili kwenye familia yake, na tayari bwana mdogo kipindi chake nadhani kitakuwa kimefika. Sasa bwana dokta alikuwa anatafakari anaanza na hatua ipi za awali kuhakikisha kwamba anatimiza jambo lake. Hii ni episodi ya 4. Natumai kabisa nilikuahidi kwamba episodi zote siku ya leo tunazivunjilia mbali, tumebakiza episodi moja tu kukamilisha tamthilia yetu. Asanteni sana, nimelia sana jamani. Kama utakopo na shilingi 500 ya leso, basi utanitumia kwenye namba yangu hiyo na inakuja po. Wewe tumia tu hapo, chukua 500 yako kwenye M-Pesa, hiyo hiyo namba chini ya screen, basi ninanua leso. Ilikuwa inahuzunisha sana eneo hili. Basi guys, tukutane katika episode inayokuja, kwa sababu mimi mkinisikiliza sana mtapotoka bure. Mimi mwenzenu bana masiala mengi jamani, munisamehe.